Sasa ni wazi kuwa ndoa ya mwana socialite Zari the Boss pamoja na mfanyabiashara Shakib Cham Lutaaya bado iko imara na Waganda hao wawili bado wapo kwenye ndoa ama bado wapo pamoja. Sasa wanandoa hao walithibitisha kurudiana siku ya Jumatano na picha, video zilisambaa wakiwa pamoja, lakini pia zilionyeshwa wakiwa katika sherehe za Umra ambazo zilifanyika ama zinafanyika mwaka 2024 huko nchini Saudi Arabia. Lakini pia Shakib kuonesha kwamba wamerudiana, alichapisha baadhi ya picha kupitia peji zake za mitandao ya kijamii zikionyesha wakiwa pamoja na kutuma ama kuandika maneno mazuri hivi ya mapenzi. Lakini pia video zingine ambazo zimesambaza kijana huyo ambaye of course sasa hivi ana miaka 32, alichapisha zikimuonesha yeye pamoja na mke wake wakizunguka katika mji mzuri wa Riyadh nchini Saudi Arabia. Unaelewa eh? Lakini pia Zari amekuwepo katika baadhi ya picha na video za ziara yao katika nchi hiyo ya Mashariki ya Kati. Ukianza kuvuta taswira nini ambacho kilisababisha wao kutoelewana, utakumbuka kwamba shida hii ilianzia baada ya ile video iliyokuwa inamuonesha Zari the Boss pamoja na Diamond Platnumz wakitembea huku wameshikana mikono, kitu ambacho pengine kilizua gumzo sana baada ya video hiyo kusambaa katika mitandao ya kijamii kufikia bosi huyo WCB ambaye yeye ndo alikuwa wa kwanza kuchapisha video hiyo kuambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema kwamba mimi na dada Zari the Boss Lady, ambaye Diamond alikiandika hicho kupitia video ambayo alikuwa ameiambatanisha kwenye peji yake ya Instagram. Lakini pia video hiyo ilisambazwa wiki mbili zilizopita na ilizua hisia tofauti tofauti kwa watu ambao wanafuatilia mahusiano ya Zari the Boss pamoja na Shakib Cham na kuzungumza kwamba inawezekana vipi Zari the Boss akawa na ukaribu wa namna hiyo na Diamond Platnumz, ingawaje Zari pamoja na Diamond Platnumz wana watoto, kwa hiyo ukaribu inawezekana unasababishwa na uwepo wa watoto hao. Lakini pia Zari alijibu kwenye comments katika peji hiyo ya Diamond Platnumz akaandika kwamba ai, nimekufa. Umeona eh? Lakini mume wa mwana socialite huyo bwana Shakib alijibu kwa njia nyingine ambayo ni kama ya mafumbo mafumbo hivi, ambayo yeye kupitia Insta story yake alikuja kuandika kwamba watu wenye nia safi wapate watu safi wenye nia safi. Na mitandao ya kijamii inakufanya uvutie watu ambao unapaswa kuwaombea. Umeona bana eh? So ni maneno ambayo Shakib Cham aliandika baada ya kuona video kama hiyo. Lakini pia kijana huyo mwenye umri wa miaka 31 ambaye nimekuwa address hapo nyuma alifuta picha nyingi ambazo zilikuwa zikimuonesha Zari pamoja na yeye katika ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni pamoja na zile picha ambazo alipiga wakati wa Valentine Day tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu 2024. Si ndivyo eh? Sasa ukipita kwenye peji ya Instagram sasa hivi ya Shakib na kwenye Insta story yake utakuja kuona kuna video clip ambazo zikionesha view ya anga, maana ni kwamba wapo kwenye ndege na ilikuwa ni safari ya kuelekea Saudi Arabia nafikiri, na mpaka sasa hivi wako huko Saudi Arabia wakiendelea kuenjoy, na picha zingine ambazo inasemekana walikuwa wako Dubai. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanazungumza kuhusiana na penzi la Shakib pamoja na mwanamke wake Zari the Boss kuvunjika, nataka niwasanue tu kwamba wawili hawa bado wako pamoja na ndoa yao iko imara zaidi baada ya kupitia changamoto ambayo imehappen katika wiki mbili tatu zilizopita. Voice of Siraji nimekupa simulizi, picha amekupa Tony Graphics. Hii ni Bongo Digital TV, salia hapa kwa taarifa zaidi.